Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Amma ba'd, tunaendelea na Surat Al - Hajj, aya zetu za mwanzo tunataka kuziongezea kidogo maelezo. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. Naam. Inshallah tutachukua mpaka hapo. Tumesema aya za mwanzo ya ayuha nasu ittaqu rabbakum ni kama mfano ya ayuha nasu ittaqu rabbakum katika sura Nisa, anida linnas jamaa in the name of humanity, watu wote annas, mcheni Mola wenu mlezi na mjue kwamba yeye amekuumbeni toka Adam, rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Na toka kuanzishwa kuumbwa kwa Adam na vizazi vyake vikaja baadaye vitaendelea katika kutakiwa nyinyi kumcha Mwenyezi Mungu. Ya nastaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, kiyama kinakuja. Kwa hiyo baina al-awwal wal akhir inakuja na hii pia inahitaji ayuha nas. Inna zalzalata saati shay'un adhim, namna gani siku ya kiyama saa ya tetemeko la ardhi ilikuwa kubwa, shay'un adhim binisbati lillah, anatuambia yeye shay'un adhim. Kwa hivyo vipi tunaweza kutasawar uadhimu wake? Hatuwezi, akili haziwezi kufahamu kadri ya upeo wa kila mmoja anaofikiria hii shay'un adhim, kitu kikubwa sana, basi bado hajafikia lengo wala kufikia stage ile ambayo tetemeko hili ni hatari vipi. Lakini alafu katupa mfano yauma tarawnaha, siku utapoiona. Arruya ilmiya, arruya bil'ain, arruya alhaqiqiya. Kuna ruya aina tatu. Qala law ta'lamuna ilma alyaqin latarawunna aljahim thumma latarawunnaha aina alyaqin. Kwanza inakuja ilmu, halafu baadaye inakuja nini? Ruya bil'ain. Utakuwa umepata habari zile kutokana na ilmu ya watu wamekuelimisha, au umesoma au umefanya umesikiliza kwa walokuambia, na hapo unamsikiza Mwenyezi Mungu anakutuambia la tarawunaha ilma al-yaqin, utakuwa na ilmu kwamba jambo litakuwa na litafika, na siku ya saa ilipofika pale ndio itakuwa tarawunaha pale kwa aina al-yaqin. Kwanza ilmu yaqin, alafu inakuja nini? Aina al-yaqin, thumma tarawunaha aina al-yaqin. Ikitoka katika ilmu al-yaqin, Sheikh Sara anapenda kupiga mfano anapoelezea, kama mfano mtu anaambua kuna majumba marefu skyscrapers haya, kwamba ukienda Marekani utakuta nini, anaelezea. Halafu ile wewe umepata habari, unajua majumba marefu natihati sahab skyscraper, yanakwaruza kwaruza mawingu kwa juu kwa urefu, skyscraper ina scrape. Sasa wanapokwenda ukapanda ndege ukaziona zile kana hapo inakuwa ruya aina yaqini kwa jicho. Halafu unakwenda unatembea town pale, ukapanda moja jumba kama lile, ukaenda juu pale, na umo katika ile jengo na uko juu ile, unaiona namna gani uko makubwa pale pale, inakuwa haki yakini. Kwa mfano anapiga mfano Kadhalika siku ya Kiyama, tunapokuja tuka nini kwamba Mwenyezi Mungu ametuambia yote, ilmu yaqini tunayo, na siku za zati saa itakuwa nini? Itakuwa kwa ruya, kwa jicho lako ya yaqini. Lakini haki yaqini inakuwa wapi? Mshafika kwa Kiyama, umeona zazati saa, umeona moto ule pale na pepo ile pale, wa uzifat jannatu lilmuttaqina, au sio? Na nari pia itasogezwa. Idha aljannatu uzifat, itaposogezwa ikaonekana karibu, hata moto utasogezwa karibu. Waburizat aljahimu liman yara, utasogezwa pale, imeshakuwa nini? Aini yaqini pale. Kwanza ilikuwa ilmu, aini inakuja siku ya Kiyama sasa, halafu baadaye watupumbukizwa katika moto, pale ndio inakuwa haki yaqini. Fa amma in kana min almukadhibin adhdallin, wenye kukadhibisha na waliopotea hawa, fanuzulun, wataingia katika sehemu za makazi yao waliowekewa, fanuzulun min hamim wa tasliyatu jahim, wataingia katika jahim. Inna hadha lahuwa haqqul yaqin, hii ndio haqqul yaqin. Kwa hivyo fasabbih bismi rabbikal azim. Kwa hivyo yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin, atamsahau, atamtupa, atapuuza, mshtuko mkubwa, hata anaghumiwa, hajui anafanya nini, mwanaye anamnyonyesha, au mimba zitatoka zikitaka sitaki. Yauma tarawna tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadhau kullu dhati hamlin hamlaha wa tara nnasa sukara, utaona watu wamelewa kabisa, wanapepesuka. Kwani kwa kunywa ulevi? La, wama hum bisukara, kwa ulevi lakini sababu ya kupepesuka kote huku na kuhangaika, jua kwenda huko huko, walakin adhabu Allah shadid. Halafu tukaelezea minan nasi man yujadilu fillahi, na kuna miongoni mwa watu, na tukaeleza minan nasi mara nyingi inakuwa lidham, ni kwa lawama zaidi kuliko sifa. Ziko nyingine pia kwa sifa, lakini nyingi zaidi wa minan nasi, na kuna watu akunas Iraq akunas fi nas minan nas, wa kuna watu ni nasema man yujadilu fillahi bighairi ilm, wenye kujadili na kubishana na kuleta fikra zao ambazo tofauti na watu wote waliofasiri. Qurani au hadithi za Mtume kwanza nyingi wanazikataa, na Qurani tafsiri anavyotaka. Juzi nilikuwa namsikiza Ali Kilani, huyu Msiria, ardha yarithuha ibadi salihun, sio salihun watu wema, astaghfirullah. Salihun wale wanakuja islah al-ardh, wenye kuja kuitengezea, nitawarishisha, wanatengeneza ardhi, wapanda vitu, wakafanya islah katika mji, katika nini, kutengeneza ili ikawa nchi yenye maendeleo. Hao ndo salihuna. Tafsiri umetoa wapi? Salihuna islah al-ardh, sio salihuna watu wema ndio wanastahili kurithisha na Mwenyezi Mungu, inakuwa kama tunzo yao kwa Mwenyezi Mungu. Na kama hivi wengi sana wakasema ulevi sio haramu, waliosema sijui mambo ya zina, si kwamba kweli mtu ataadhibishwa au kuliwa, mambo mengi. Sasa Al-Kilani huyu mmoja ana na wengi, kwa moja Shahrur na wengi wengineo. Kuna mwanamke mmoja tumemtaja na wale Saadawi kishafariki Masri. Hawa wanajaribu kutia sumu katika dini, kufasiri aya wanavyotaka na kuharibu haribu na kuto kukubali sunna za Mtume. Sasa na wakikubali wakiona kwenda na vile wanaweza kuifasiri wao kwa kutumia lugha yao. Yujadilu billah, wengine bighairi ilmu, wengine wafanya maksudi. Sasa yujadilu minan nas man yujadilu fillahi, na mna miongoni watu wanaobishana kuhusu Allah bighairi ilmu, hawana ilmu, na wao wanafuata mkumbo wale waliokuja kabla yao waliokuwa wapotezaji kama wao. Wattabi'u kulla shaytanin marid, wakifuata kila shetani mutamarrid, shetani asi, na shetani min aljini wal insi.
Kuna shetani jini na kuna shetani wa binadamu na hivi ndivyo walivyo mashetani. Inna shayatina inna shaitana lakum aduwa fattakhidhuhu, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, mfanyeni kuwa ni adui kwa sababu yeye anataka kupeleka motoni. Inama yuridu, inama yad'u hizbahu, anaita kundi lake, watu wake, anaita katika nini? Kuwalingania katika upotofu. Yad'u, inama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, wanataka wawe watu wa motoni. Shetani ni mbaya sana. Shetani ikiwa waljinni, fama balu shetani ins pia. Naam, aya inasema nini? Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi, wanajaribu kujadiliana na watu bila kuwa na ilmu ya kutosha. Kama tulivyoeleza jana, tunaongeza leo pia baadhi ya mambo kuhusu hii aljidal, mabishano na mjadala kuhusu Allah kwa kumnasibisha kwamba na washirika wake. Wajaalu lillahi shuraka aljinn wal ins. La, hii aya inasema jaalu lillahi shuraka aljinn wa khalaqahum wa kharaqu lahu banina, kumzulia, wa kharaqu lahu banina wa banat, akamzulia kwa Mwenyezi Mungu watoto wa kiume na watoto wa kike, wengi wamefanya na yote sasa bighairi ilmu, kama aya inavyosema, bila kuwa na ilmu. Hii katika Al-An'am aya 100. Yujadiluna fi al-Quran, sana wanasema, wamesema nini? Wayazumuna anna nini al-Quran min asatir al-awwalin, visa vya kale, hadithi ya alfu lela ulela au hadithi za Esopo. Asatir awalin, visa vya watu wa kale, hamna cha kweli ndani. Wakasema nini wanapojadiliana kuhusu Qurani? Wanasema innama yuallimuhu bashar, anafundishwa na binadamu tu mwenzie. Walikuwa wanajua jua ilmu kitabu zamani, wakawa wanamfundisha. Wakasema pia kama sisi tunataka tunaweza kusema kama hayo, ili mjue kwamba haya maneno ya binadamu si maneno ya Mwenyezi Mungu. Haya, law nashau la qulna mithla hadha, aya hiyo law nashau la qulna mithla hadha. Wanajadili katika Qurani wakasema in hadha illa sihrun yu'thar, kama walivyosema Abul Walid, in hadha illa qawlu al-bashar sausli saqar. Wanajadiliana fi nubuwati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hal alikuwa mtume kweli? Wanasema hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, huyu yatima huyu ndio Mwenyezi Mungu amemleta, sio katika matajiri, sisi katika watu wajitaka hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, ndio huyo. Tazama stihza inakuwa namna gani? Au akasema mali hadha rasul, huyu namna gani mtume huyu? Mtume nini sasa? Yakulu taam wa yamshi fi al-aswaq, anakula chakula anakwenda sokoni na watu. Kwa hivyo ingelikuwa kama kaitwa mfano kama mfano wa malaika na nini, sio mtume kama. Kwa hivyo wanabishana yote bighairi ilmu, yujadiluna fi asma'illah, hata majina ya Allah wanajadili. Makureish, sanadid Quraish wamefanya mambo. Naam. Wa idha qila lahum usjudu lirrahman, nini wanasema? Waqalu wama arrahman anasjudu lima ta'muruna, Rahman nani wanataka mnatuamrisha sisi tumsujudie. Wazadahum nufura.
Wakazidi ya kuikimbia mbali na haki, bali wamesema mengi kuhusu ya kufufuliwa. Katika Qur'an zimejaa ayati, man yuhyi idhama wa hiya ramim, nani anaweza kufufua mafupa na hali imeshaozeana? Aidha kunna idhaman wa rufata aina lamabuthuna khalqan jadida, baada ya kuwa mafupa na vumbi vumbi tena chenga chenga, yani ishavurugika vurugika, rufat. Aidha kunna idhaman nakhira, katika Naziat, mafupa lukishaozeana na kuvurugika vurugika. Wadaraba lana mathala wa nasiya khalqa qala man yuhyi idhama wa hiya ramim, ni ramim shaozeana shakolaini. Idha kunna idhaman wa rufatan aina lamab'uthuna khalqan jadida, wanasema hivyo. Aidha ma mitu lasawfa ukhraju hayya, wanasema hivyo hivyo, nishakufa nitatolewa tena niko ni hai tena. Ama hii kali, hii tumbaku kali zamani tunatumia tumbaku, ukhraju hayya, wamesema sana, lakini ndo Mwenyezi Mungu anasema khalaqa al-insana min nutfa fa idha huwa khasimun mubin, fa idha huwa, ameumbwa na tone. Tazama udhaifu wa binadamu, ameumbwa insan min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin yukhasim rabbahu wa yujadilu rabbahu, anafanya uhasama na Mola wake, anajadiliana kuhusu aliyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu. Huwa aslan kaumbwa vile binadamu, kaumbwa khasimu mubin, ila akipata hidaya. Na ndio kwa maana Mwenyezi Mungu ameleta hidaya ili watu waongoke, waione haki, haki ikae katika nyoyo zao waweze kuamini, kwa sababu haki siku zote haiwezi kuwa batili. Haki moja kwa moja inakupeleka yurshiduka ila sawab, inakupeleka katika njia ya nini ya ukweli na ulivyo haki hasa kama Mwenyezi Mungu alivyoumba na kama atakavyo. Lakini binadamu akikosa hidaya, faidha huwa khasimu mubin, anakuwa by nature anakuwa ni mtu mwenye uhasama mkubwa, na kwa bighairi ilm anakuwa jeuri kama hivyo, na anasema anavyotaka kusema. Faidha khasimu mubin, na ndio maana wadharaba lana mathalan nasiya khalq, piga mfano sisi kasahau khalqi yake namna gani alivyoumbwa. Qala man yuhyi idhama wa hiya ramim. Naam. Kwa hivyo binadamu amejaji kwa kila batil, liyudhidhu bilhaq faakhadhtuhum wajadalu bilbatil liyudhidhu bihi alhaq. Katika Al-Kahfi iko pia nini, wanajadili kuhusu haki, kutaka kuipotosha haki, liyudhidhu bihi, kwa kuivunja haki. Na Mwenyezi Mungu ndivyo anavyoghadhibika nao watu kama hao. Na wako ambao hata walikuwa ni waumini tena, lakini bighairi ilmi inawapelekea kusema hadha haramun wa hadha halal, wanaharimisha ala hawahum, wanahalalisha ala hawahum, wapendavyo wao kwa pumbao zao. Na hii ni hatari kubwa. Alilmu alqalil, little knowledge is dangerous, wanasema elimu yao ndogo, wakawa wanatumia akili zaidi kuliko alaql, kuliko naql, kuliko kuchukua nini maulama wakubwa wamesema. Kwa hivyo wanafuata akili mbele, wanaweka mbele. Hawa yujadilu bighairi ilmin waqalu hadha halalun wa hadha haramun liyaftaru ala Allahi alkadhib, wanamzulia Allah uongo tu. Wanaposema hii halali na Mwenyezi Mungu hajasema, wakasema hii haramu na hali Mwenyezi Mungu amehalalisha, wakasema hii halali na Mwenyezi Mungu ameharamisha. Liyaftaru ala Allahi alkadhib, yote wanafanya hivi ni kumzulia Mwenyezi Mungu uongo. Na kinyume chake aljidal ghair madhmum, madhmumu yenye lawama ni ile min annas kama tulivyosema, jidal ambayo bighairi ilm, Jidal kwa kutumia akili yako, kusifuata yale yaliyokuja kwa njia ya Qur'ani au kwa njia ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alijidal kufuata bililm na kutumia maarifa na kutumia hikma ndio inatakikana. Aljidal haijakatazwa katika dini, na jidal mitume wote wamejadiliana na watu wao, na watu wa kheri wengi waliojua haki wakajadiliana ili kuvunja vunja batil fayadmaghu faidha huwa zahiq, mpaka inaondoka. Kwa hivyo ghair madhmum walladhi amara Allahu bihi nabiyahu, Mwenyezi Mungu amemamrisha mtume wake kwa kumwambia ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan, kwa hikma na mawaidha mema, na wajadili nao kwa kile kilichokuwa nini, wajadil billati hi afdal, kilichokuwa nini, billati hiya ahsan, wajadilhum billati hiya ahsan. Siku zote mujadala tafuta kilichokuwa jawabu iliyokuwa nzuri ambayo ndio utaikuta siku zote ikiwa katika Qurani au katika hadithi au akili yako inakupeleka, kwa sababu binadamu kaumbwa kwamba anaijua haki, kaumbwa ili haki aione ni haki na batili aione. Hata Mwenyezi Mungu anatuamrisha sisi, wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, msijadiliane na ahli kitab ila kwa yale yalikuwa mazuri, illa alladhina dhalamu minhum, ikawa kwa waliodhulumu wakapindukia mipaka, hao tena unakuwa ameshatoka katika ni hii eneo la kwamba majadiliano yawe nini kwa ajili ya kuitafuta haki, wao kwa ajili ya kutaka batili. Hata tizama, wakati majadiliano yanafikia kikomo, sema ya Muhammad, waambie lakum dinukum waliya dini, sio? Lakini ambia qul la tusaluna amma ajramna, waambie mwisho fi nihaya, lakum dinukum waliya dini, lakini la tusaluna, nyinyi hamtaulizwa amma yale ambayo ajramna. Tizama akatumia neno ikiwa sisi tujalie kama tumefanya jarima, tumefanya kosa au sio? Ama ajramna, anajiangusha yeye na kumpa si hata katika kumalizana sentence ya mwisho ile, wala nusalu, wala sisi hatuulizwi. Hajasema majramtum wala nusalu amma ta'malun. Neno jepesi kabisa. Hayo mnafanya nini? Sisi kama tumefanya makosa hamtuulizwa nyinyi, na nyinyi sisi hatuulizi yale mnayofanya, sio yale makosa mnayofanya nyinyi. Hamtaki hamnafanya makosa, kaeni mnavyotaka kusema nyinyi. Yani tazama hikma ya kujibu katumaliza wakikataa ambia njoni tukusanye watoto wetu na wake zetu na wake zenu, thumma nabtahil wanaj'al la'nata Allah ala alkafirin, tufanye ibtihali kwa Mwenyezi Mungu, tuombe ya Rab, alikuwa ambao walikuwa katika batil wa laana yako iwashukie. Wakakataa katika ibtihali katika sura ya Al-Imran tunasoma walikuja nini Nasara Najran, wakaja kwa Mtume Madina, wakawa wanafanya yani kama jidal, malumbano, muhadhara au yani kutafuta haki kwa wapi. Na wamekuja group mwisho kaambia kwa nyinyi mnaona nyinyi ndio haki na sisi tunaona sisi haki, خلاص tutoke nje katika uwanja, leteni watu wenu, halafu tumuombe Mwenyezi Mungu. Thumma nabtahil, katika ibtihali hiyo ni fanaj'al la'natullahi ala kafirin. Kwa hivyo tukitizama kwamba Qur'ani katika namadhij mifano iliyopigwa katika Qur'ani, mitume wengi na jidali zao kwa watu wao, wakaambia maneno mengi kila mtume kuna habari zake. Ukienda katika Surat Hud, ukienda katika Surat Baqara, na mfano Nabii Ibrahim na hoja yake Kaona mwezi, ambaye la huyu Mungu wangu umeondoka, la misipendi wenye kuondoka. Kaona nini nyota, hadha rabbi, hadha qamar, hadha rabbi, kama jaa shamsa, hadha rabbi, hadha akbar. Idha afalat, kaambia ikiwa Mwenyezi Mungu atanihidi nitakuwa katika ripoti. Inni wajjahtu ya khasara, ana conclude baada kwamba nyinyi mnakaa mnaabudu hii, mnaabudu nilipoondoka mkwake Mungu unayemtegemea, lazima abudu Mungu wa nini waliko daima. Hiyo haja rabbu, yani tazama hoja ya Nabii Ibrahim, hata yule Namrud katika sura Al-Baqara juzu ya 380 kule alipokwenda kaambia au habari Nabii Ibrahim na Namrud, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbi, kuhusu mola wake, an ataahu Allah almulk, alipoona yapo ufalme, basi yeye ndio mfalme, yeye ndio Mungu mtu kajifanya. Ataahu Allah almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit, Mola wangu ndio anahuisha na kufisha. Qala ana uhyi wa umit, chukua huyu mchinje ndio. Qala hajataka kubishana naye zaidi. Qala Ibrahim fa inna Allah yati bishamsi min almashriq, Mwenyezi Mungu anatoa nini jua min almashriq faati biha min almaghrib, hiyo itoe kulia upande wa magharibi, sio mashariki. Fabuhita alladhi kafar. Nabii Yusuf na wale watu wawili walikutana nao katika sijini, akawa anabishana nao kuwafahamisha kwamba ni Mungu anataka kufaa kuabudiwa na Nabii Hudi na Shuaib na Saleh na wote mitume wamejadiliana na watu wao kwa hikma kubwa kabisa. Na ndio Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin shayatin al-ins wal jinn, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin shayatin al-jinn wal ins, wako al-ins na wako al-jinn. Wakati mwingine utanguliza jini wal ins, wakati mwingine utanguliza ins wal jinn. Hapa imetangazwa wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin shayatin al-ins wal jinn, na kule ya ma'shara al-jinni wal ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi fanfudhu, kwa sababu na uwepesi wa kwenda mbio katanguliza jini. Haya, nendeni mpaka mbinguni, mpaka wapi kama mnaweza. Hapa shayatin al-ins wal jini, shayatin al-ins mbaya zaidi huko jini hata vitanguzwa ins wal jini, shayatin wote na yuhuna ila awliyaihim. Na tukitizama kama hii aya inafuatia, lakini ndio time ndogo. Kutiba alayhi annahu man tawallahu fa annahu yudhilluhu wa yahdihi ila adhabi as-sa'ir. Hii taban ina connect na aya tatu, lakini itabidi kwa sababu time imekwisha tuieleze kesho inshallah, darasa ijayo. Hadha wallahu a'lam.